Mtazamaji wa KHD TV Online, kama unavyoona hawa ni baadhi ya wanafunzi wa mafunzo Vocational Training Center wakiwa wako ndani ya mkoa wa Mwanza, Tanzania. Hapa tupo ndani ya boti tukielekea katika kisiwa cha utalii, kisiwa cha Saanane hapa mkoani Mwanza, aka Rock City. Kama unavyoona mazingira ya Mwanza ni ya utulivu, kama unavyoona majengo yapo kwenye hali ambayo yana muonekano mzuri. Kila mmoja au kila mtu ambaye anakuja kutalii huku ana enjoy mazingira ya Mwanza jinsi yalivyo, na ana enjoy upepo wa huku ambao hauna hata shaka. Niko na baadhi ya wasafiri hapa, naomba wataelezea machache ambao wanahisi wameyapata siku ya leo katika hii ziara yao. Mambo vipi?
Safi mzima.
Hebu niambie, umejifunza kitu gani kwenye huu mkoa wa Mwanza?
Kwenye mkoa wa Mwanza nimejifunza mambo mengi mazuri na nimefurahi sana kwa sababu ni mji ambao yani sikutegemea yani.
Na unawaambia nini Watanzania ambao hawatumii fursa hii za kutumia utalii wa ndani ili serikali iweze kupata kipato chake?
Yaani nawashauri sana watalii wa ndani, yani kama sisi wenyewe Watanzania wenyewe, kama sisi tunatoka tunaenda kutembea Ulaya, lakini wenzetu wa Ulaya hawatembei kwa wao, wanakuja zetu sisi. Kwa hiyo na sisi tutembee, tuone miji mizuri sana, kunafurahisha, kuna mambo mengi, tunasoma mengi, tunajifunza vingi.
Okay, asante sana, nashukuru sana. Niko na wadau wengi sana hapa kama unavyoona. Niko na miongoni mwa watu. Mambo vipi?
Poa, mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariam Hassan.
Hongera sana kwa kuja mkoa wa Mwanza na hongera sana kwa kuja katika kisiwa hichi cha Saanane. Hebu niambie kwa uchache tu, umejifunza nini baada ya kufika hapa Mwanza?
Tumejifunza mengi, tumefurahia, tumekutana na mengi pia tunafurahia.
Okay, na unaishauri vipi jamii ambayo imekaa tu nyumbani, haitaki hata kutoka kuja kutalii, kuja kufanya utalii wa ndani?
Wafurahie waje Mwanza, kuna mengi na mazuri ya kujifunza.
Haya, asante sana. Kama nilivyokuambia, mpenzi mtazamaji, Mwanza ni sehemu nzuri sana na kwa utalii ni sehemu ambayo iko vizuri sana bomba yani. Na ukiangalia hapa nyuma,
Hifadhi hii ilianzishwa mwaka 2013 kuwa National Park rasmi. Lakini kabla ya kuwa hifadhi, ndani ya kisiwa hichi kulikuwa na mtu anaishi, yeye pamoja na familia yake. Lakini ilipofika mwaka 1964 serikali ilikuja pamoja, ilikuwa ni Mwalimu Nyerere pamoja na serikali yake. Walikuja na kumuomba mtu ambaye anaishi ndani ya hichi kisiwa ahame na wamfidie kisiwa kingine kama makazi. Na mzee huyo alikubali kuhama ndani ya kisiwa hichi mwaka 1964, ambaye jina lake alikuwa anaitwa Saanane Chawandi. Na hiyo ndio sababu ya kisiwa hichi kuitwa kisiwa cha Saanane. Kwa serikali iliona ni vyema kuenzi jina lake kuita hichi kisiwa ni kisiwa cha Saanane. Lakini baada ya mzee Saanane kuhamishwa hapa, shughuli nyingine ziliendelea ambazo ilikuwa ni kusudio la serikali. Ilikuwa ni kuleta hapa wanyama na ilifanya kusudio lake. Kwa hiyo mwaka 1964 kisiwa hichi kilianzishwa kuwa kama zoo, na ndio ilikuwa ni zoo ya kwanza. Kufika 2013 sasa ndipo ikawa ni National Park rasmi. Kwa hiyo tangu mwaka 2013 hadi hivi sasa ni National Park. Na ndio hifadhi ndogo kuliko hifadhi zote Tanzania. Ina ukubwa wa kilomita 2.18 za mraba.
mpenzi mtazamaji wa KHD TV Online, kama nilivyokuambia kwamba leo tuko ndani ya mkoa wa Mwanza na hapa nilipo nipo ndani ya kisiwa cha Saanane. Mwanzo nilikuambia awali kwamba tunaelekea kwenye kisiwa cha Saanane na sasa tumeshawasili ndani ya kisiwa cha Saanane, na kama unavyoona mazingira ya kuvutia kabisa, na tutaanza kupiga story na wanafunzi mbalimbali ambao wamekuja kujifunza na kutalii siku ya leo ndani ya kisiwa cha Saanane. Wenzetu, niko na miongoni mwa wanafunzi ambao wamekuja kutembea ndani ya hichi kisiwa cha Saanane. Naomba ujitambulishe jina lako na utueleze umekuja hapa kwa lengo gani hasa.
Jina langu ni Mariam Saidi, ni makamu wa rais katika chuo cha mafunzo Vocational Center. Tumekuja kutoka Zanzibar, tumekuja hapa kwa ajili ya kuona maonesho tofauti ikiwapo ni pamoja na sehemu ya National Saanane Island. Kwa hiyo tumeingia hapa, tumejionea sehemu tofauti na wanyama wengi ambao sikuwahi kuwaona, niliwahi kuwasikia tu na kuwaona kwenye vitabu. Nimepata kufarijika sana. Nimepanda na kidau pia ambacho sikuwahi kupanda kabisa.
Kama nilivyokuambia kwamba leo tupo ndani ya mkoa wa Mwanza na tusharudi tayari kutembea kwenye kisiwa cha utalii cha Saanane, na hapa mbele yangu ninaye dereva ambaye tulitoka naye kutoka pale Dar es Salaam mpaka hapa Mwanza. Atajitambulisha jina lake na ataelezea safari kwa ujumla ilikuwaje. Karibu.
Bwana, kwa jina naitwa Nodi Jacobo, natokea Dar es Salaam. Kwa kweli nimefurahia kwa hii safari kuwaleta ndugu zangu hapa. Pia sikuwahi kuona vitu kama mfano labda utengenezaji wa meli, sijaiona. Na sinaangalia tu kwenye TV, lakini leo nimeona mwenyewe live. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kiujumla wanafunzi hii safari waliichukuliaje? Au ulipata changamoto gani kuhusiana na wanafunzi, au kuna kero yoyote ambayo umepata?
Katika safari yangu wanafunzi sijapata kero yoyote, isipokuwa wanafunzi walikuwa watulivu kulingana jinsi walivyolelewa. Kwanza walipewa shule kwamba jamani, katika safari hii itakuwa utulivu na vinginevyo bila utulivu tusingefika vizuri. Lakini tumefika salama, wanafunzi walikuwa wasikivu, ukiwaambia tufanye hiki wanafanya kwa roho nyeupe kabisa.
Sawa. Pia tumeona wanafunzi wameenda kutembelea kisiwa cha Saanane. Je, wewe pia ulikuwa miongoni mwao au ulibaki kwenye gari na kuweza kuiangalia gari kwenye usalama?
Kweli huko kwenye kutembelea sio kule sijaenda, nilibaki kwenye gari yangu kwa ajili ya usalama wa gari yangu, kwa sababu mazingira ni mgeni, siwezi kuiacha gari yake peke yake.
Tukiwa tunaendelea hapa, nipo na mwanafunzi mwingine ambaye amepata nafasi ya kuja hapa mkoani Mwanza na pia amepata nafasi ya kutembelea ndani ya hifadhi ya kisiwa cha Saanane. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Laila Timbwana Ayubu, natokea Zanzibar, nasoma chuo cha mafunzo Vocation Center. Nimekuja kutembea Mwanza kuona mambo ya utalii, mambo tofauti tofauti.
Umejisikiaje baada ya kutembea huku mkoani Mwanza na kupata nafasi ya kwenda kwenye kisiwa cha Saanane?
Kwanza nimejisikia vizuri, nimepata kuona mambo mengi ambayo nilikuwa kwanza sijawahi hata kuyaona. Nimeenjoy vizuri, mahali pazuri, mazingira yake mazuri, yani everything, kila kitu kiko sawa.
Na unawaambiaje Wazanzibari ambao hawajapata nafasi ya kuja hapa mkoani Mwanza? Unawashauri nini?
Yani watoke tu waje watembee. Yani sisi Tanzania tuna yani vituo vingi sana vya kuja kutembea vya utalii. Yani tusiwaachie wale wazungu wanaokuja huku wanakuja kutalii, yani wanapata mambo mengi sana. Sisi tunakaa tu majumbani. Tutoke tuje tutalii sehemu zetu hizi Tanzania hivyo.
Na kitu gani ambacho umekipenda sana hapa mkoani Mwanza?
Katika kitu ambacho nimekipenda sana, kwanza mazingira yake. Mazingira yake yametulia, kusafi, yani hivyo.
Hapa niko na baadhi ya wanafunzi pamoja na walimu ambao wameshiriki kwenye ziara hii ya Mwanza. Na kama unavyojua kwamba Mwanza ni mkoa ambao una mawe mengi sana na kitaalamu wanaita Rock City. Na miongoni mwa wanafunzi ambao wamepata nafasi ya kwenda kutembelea kisiwa cha Saanane ni hawa ambao niko nao hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Sada Hemed Ali kutokea chuo cha mafunzo Vocational Center iliyopo Zanzibar.
Umeonaje baada ya kufika mkoa wa Mwanza?
Nimeona vitu mbalimbali na nimejifunza vitu mbalimbali toka nilipofika hapa Mwanza na nimeenjoy sana.
Kwa umefurahi sana?
Nimefurahi sana.
Unawaambiaje Wazanzibari ambao wamekaa tu nyumbani hawapendi kutembea tembea sehemu nyingine?
Na washauri Wazanzibari ambao walikuwa wamekaa huko hawataki kuja kutembea, na washauri waje watembee sehemu kama hizi, wanapata kuja kujionea vitu mbalimbali ambavyo wanavisikia au wanaviona katika TV au sehemu mbalimbali.
Dada, naomba uitambulishe jina lako na utuambie hapa mkoani Mwanza ni kitu gani ambacho umefurahishwa nacho baada ya kukiona.
Nimefurahishwa na mengi tu katika mkoa wa Mwanza, lakini cha kwanza zaidi nilichofurahishwa nacho kuja katika Island ya Saanane.
Ndio.
Nimefurahi kuja, nimeona wanyama wengi ambao wengine sijawahi kuwaona kama simba, tausi.
Kama nilivyokuambia kwamba hapa niko na wanafunzi pamoja na walimu ambao wamehudhuria kwenye hii ziara. Na miongoni mwa walimu niko naye hapa madam wetu. Naomba ujitambulishe jina lako na utueleze hii safari kwa ujumla umeionaje?
Kwa jina naitwa Fatma Hamisi Awazi. Safari ni nzuri sana, mapokezi yao mazuri, tumepokelewa uzuri na mandhari yao nzuri. Tunashukuru kusema kweli, mandhari ya Mwanza ni mazuri sana.
Je, kweli umefurahishwa na mkoa wa Mwanza?
Mazingira yake?
Yaani natamani kama nikae huku.
Nashukuru sana. Lakini pia niko na miongoni na mwa samani, sogea hapa madam, sogea hapa. Huyu ni miongoni mwa walimu ambao wamehudhuria hii safari. Naomba ujitambulishe jina lako kiufupi, alafu uelezee kwa ujumla umejifunza nini kupitia hii safari ya Mwanza.
Nashukuru, asante. Naitwa Halima Tamim, natokea chuo cha mafunzo Vocational Center kilichopo Zanzibar. Nashukuru tumekuja Mwanza, tumeenjoy, tumefurahi, tumeona mambo mengi ambayo Zanzibar hayapo. Tumeona wanyama, tumeenjoy, tumeenda kisiwani, tumeona mifugo. Kwa kweli tunashukuru safari yetu tumeenjoy kwa sana tu.
Asante sana. Bwana, tumemaliza au sio? Huu ndo mwisho wa ziara yetu ya Mwanza. Tumetoka Zanzibar, tumefika Dar es Salaam, tukaingia Pwani, tukatafuta Morogoro, tukaingia Dodoma, tukaingia Singida, tukaingia Tabora, tukaingia Shinyanga, hatimaye tumefika mkoani Mwanza, Rock City Tanzania. Chao, wakati mwingine.